Ari Kibishi Maridadi, karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMENDTV. Sasa kipindi hewani ni K&U, yani kilimo na ufugaji. Sasa Ari Kibishi Maridadi, basi hapa tuweze kufahamu kuhusiana zaidi na kilimo cha nyanya. Ni moja kati ya zao maarufu sana na mashuhuri zaidi kwa nchini Tanzania, lakini pia licha hivyo hata duniani. Sasa ni moja kati ya zao ambalo linafanya zaidi nchi kubwa kama vile Amerika ya Kusini, lakini pia mmea huu ulianza kuzalishwa kwanza kabisa nchi ya Amerika. Arikibishi Maridadi, lakini pia ukasambaa basi katika nchi nyingine za ulimwengu. Sasa na ndio unaweza kuona zao hili la nyanya liko kila sehemu, kila kona ya ulimwengu. Sasa Arikibishi Maridadi. Lakini kuachana na hayo basi ni pamoja na USA, Italia, Mexico. Kwa upande wa Afrika basi kuna Malawi, Zambia, Botswana. Hayo ndio maeneo ambayo basi zao hili la nyanya huwa linalimwa zaidi, ama tunasema zao hili linafanya vizuri zaidi. Lakini kwa upande pia wa nchi za Afrika ya Mashariki basi kuna Kenya, Uganda na Tanzania. Sasa maeneo ambayo basi zao hili la nyanya linafanya poa zaidi. Arikibishi Maridadi. Hata mimi nakumbukaga nilisha kulimaga nyanya hadi kwa rumu yangu ama kwa chumba changu na nikawa namwagilia sasa. Arikibishi Maridadi, na hii ni kuonyesha kwamba hata kwa nchi yako unaweza ukalima hata ndani mwako, basi mambo arikibishi yakawa vizuri. Sasa basi kuachana na hayo, kwa Tanzania basi mikoa ambayo inafanya vizuri zaidi kwa zao hili la nyanya basi kuna Kilimanjaro katika wilaya ile ya Hai, lakini pia kuna Moshi na Rombo. Hayo ni maeneo ambayo yanafanya vizuri zaidi kwa zao hili la nyanya. Lakini pia kuachana na maeneo hayo basi kuna Arusha huko Arumeru, lakini pia kuna Morogoro huko Mgete. Sasa Arikibishi Maridadi, lakini pia kuna Iringa, Ilula huko, basi zao hili linaweza likafanya poa zaidi. Tanga kule Lushoto basi ni maeneo ambayo zao hili la nyanya linaweza likafanyika na tukapata mazao ambayo ni bora zaidi. Lakini kwa upande ule wa Mbeya basi Mbeya vijijini basi Arikibishi Maridadi ni maeneo ambayo yanatisha sana. Tunasema burudani maridadi, pozi tena pozi kibisha. Na ni maeneo ambayo basi nyanya inaweza ikastawi vizuri Mbeya vijijini. Lakini pia kuna Singida. Hayo ni maeneo kwa nchi ya Tanzania basi Arikibishi Maridadi yanafanya poa zaidi kwa upande ule wa zao la nyanya. Basi kuachana na hayo, tuweze kuangalia mazingira yanayofaa zaidi kwa kilimo hiki cha nyanya, lakini pia tuanze na hali ya hewa kiujumla. Basi nyuzi joto ambayo inatakiwa basi ni centigrade 18 hadi 27. Hizi ndizo zinafaa zaidi kwa upande ule wa zao hili la nyanya. Lakini pia unaambiwa ya kwamba basi mara nyingi kukiwa na mvua nyingi zaidi katika maeneo hayo, basi hii inaweza ikasababisha magonjwa ya mlipuko, hasa ugonjwa ule wa ukungu, lakini pia na ugonjwa ule wa bakajani chelewe. Sasa Arikibishi Maridadi, utaweza kuona kwamba nyanya ni zao ambalo basi linatakiwa liweze kuwa na ustaarabu wa aina yake ili liweze kusitawi. Sasa kuachana na hayo basi twende kwenye udongo. Udongo ni kitu na ambacho basi kinatakiwa kiweze kuwa na pH kuanzia 6.0 hadi 7.0. Tunaposema pH hichi ni kiwango cha alkali lakini pia na asidi. Tunaposema alkali basi ni kitu na ambayo basi kwa ardhi ikiwemo ni kwamba inaweza ikasababisha mmea fulani wote ama usiote, na hii ni kulingana na kiwango cha alkali. Ndio maana sio kila sehemu unaweza ukapanda zao lolote, kwa sababu maeneo mengine si kwa sababu ya ukame, ila ni kwa sababu tu ya hii kitu inayoitwa pH kutokuwa sawa na zao hilo. Sasa Arikibishi Maridadi, basi pH ni alkali na asidi ambayo huwa inakuwa kwa udongo. Kwa hiyo ukikuta udongo una alkali nyingi ama una asidi kupitiliza, basi ni dhahiri ya kwamba hapo inakuwa ni ngumu zaidi kwa zao kuweza kustawi. Sasa Arikibishi Maridadi, basi pH ndio 6.0 hadi 7.0. Lakini tukija kwenye masuala ya mwinuko kutoka usawa ule wa bahari, basi inatakiwa iweze kuwa ni mita 400 hadi mita 1500. Sasa haya ni maeneo mazuri kabisa kwa zao hili la nyanya, lakini pia linafanya vizuri likiweza kulimwa katika maeneo haya. Lakini pia Maeneo haya basi inatakiwa yaweze kuwa ni maeneo salama zaidi, lakini pia yasiwe na maradhi yale ambayo yanaweza yakaathiri zaidi zao letu la nyanya. Sasa Arikibishi maridadi, aina za mbegu basi ziko aina tofauti takribani kama mbili. Kuna nyanya ambayo ni ndefu na nyanya fupi, lakini pia ili kuweza kuyatenga vizuri kwa makundi mawili basi kuna nyanya za OPV, lakini pia kuna nyanya ambazo ni chotara zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuuliza kwamba ninaomba nyanya za OPV ama chotara. Hii inaweza ikakurahisishia zaidi, fupi au kwa ndefu inaweza ikawa ni rahisi zaidi, lakini majina haya ya kitaalam kidogo inaweza ikawa ni shida zaidi kuyakumbuka pindi ambapo unakwenda kuchukua mbegu. Sasa Arikibishi maridadi, basi kwa karne hii basi unaambiwa zao hili mara nyingi linakuwa na soko kubwa ama mara nyingi limekuwa likifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kufahamu kuhusiana na sifa lakini pia na baadhi ya mbegu za nyanya mapema ili ikuwezeshe lakini pia ikusaidie kuwa mkulima bora zaidi. Basi hapa tutakwenda kuelezea mbegu ya kwanza kabisa inaitwa Tengeru 97. Hii ina sifa zifuatazo. Hii inazaa sana kutokana na wingi wa matunda, lakini pia inakuwa na muda mrefu wa kuvuna ambao mara nyingi basi huweza kufikia mchumo mkubwa kati ya kuanzia michumo 6 hadi 7 na mwisho basi wa mavuno. Sasa Arikibishi maridadi. Basi aina hii pia ya nyanya basi ni kwamba aina hii ina sifa ya kuweza kuwa na ganda gumu, hivyo haziharibiki kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo nyanya hii ambayo inaitwa Tengeru 97 basi ni nzuri, lakini pia inastawi ama inakuwa kwa wastani wa siku zaidi ya 20. Hii inafaa zaidi kuweza kutunza kwa siku hizo, lakini pia pasina kuharibika. Lakini pia zina sifa ya kuweza kuvumilia baadhi ya magonjwa, mfano kama vile ugonjwa ule wa kunyauka ama tunasema ugonjwa ule wa kusinyaa. Sasa lakini pia Tengeru basi ni miongoni mwa mbegu ambayo inafanya vizuri kwa sababu ina uwezo wa kustahimili mashambulizi ya minyoo fundo ama inaitwa root knot nematodes. Hii ni minyoo ambayo huwa inashambulia zaidi zao hili la nyanya. Sasa ukiwa na mbegu ambayo inaitwa Tengeru 97 basi hii inakusaidia zaidi. Lakini pia kuna mbegu ambayo inaitwa Tanya, basi hii ina sifa kubwa ya kuweza kuzaa sana, lakini pia huwa inakuwa na ganda ama ngozi ngumu ambayo inazuia kuoza ama kuharibika kwa haraka ama kwa urahisi pindi ambapo unakuwa ukisafirisha ama wakati wa kuhifadhi kwa muda mrefu. Sasa Arikibishi maridadi, lakini pia Tanya ni miongoni mwa mbegu ambayo ina ladha nzuri zaidi ama walaji wanapenda zaidi ladha yake ama inakubali. Basi Arikibishi maridadi, unakumbushwa zaidi kuweza kuzingatia ya kwamba tatizo mojawapo ambalo linapatikana kwenye mbegu ambayo inaitwa Tanya basi T 97 ni kwamba mara nyingi imekuwa basi ni kama vile Marigold, ama tunasema Marigold. Hii ni mbegu ambayo inafahamika zaidi kwa kipindi hicho cha mwaka 2009, lakini pia ukubwa wake ni karibu ya unge karibiana ama tunasema ukubwa wake unakuwa kama vile haujapishana sana ama tunasema unaendana endana. Kwa hiyo kiujumla ukubwa wake basi unakuwa unategemea zaidi na matunzo, udongo, hali ya hewa, mazingira kiujumla yatakavyokuwa yanaweza yakakupa matokeo pia kwenye zao hili Tanya T97 ama Tanya 97. Sasa Arikibishi maridadi, basi maandalizi ya shamba ni vizuri kuweza kuzingatia ama ni vizuri kuhakikisha pia unaandaa shamba lako kitaalamu zaidi. Basi kitaalamu unashauriwa ya kwamba kabla hujaweza kuhakikisha unapanda hili zao la nyanya, basi hakikisha basi miezi miwili ama mmoja nyuma unakuwa tayari umekwisha anza kuandaa miche mapema, lakini pia unahakikisha ya kwamba basi pindi ambapo unakwenda kuingia shambani kuandaa shamba, uhakikishe ya kwamba tayari umeondoa magugu, lakini pia umeweza kusafisha pengine manyasi, umechoma choma baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni hatarishi ama vinavyoweza kuhifadhi wadudu ambao wanaweza wakaambatana na magonjwa mengine ambayo yakaweza kushambulia nyanya. Sasa Arikibishi maridadi, lakini siku moja ama mbili basi kabla ya kuweza kuhamisha miche ya nyanya basi shambani, hakikisha unamwagilia kwanza sehemu ambayo imeweza kuandaliwa kwa ajili ya kuweza kuhamishia hiyo miche ama kupandia miche ya nyanya, yaani kuanze kuwe kwanza na unyevunyevu ama kuweze kuwa na majimaji kwanza. Arikibishi maridadi, lakini pia inatakiwa uweze kuandaa mashimo ya Ya nyanya, na hii ni kutegemea na idadi ya miche ambayo unayo. Yaani kama una miche 100 basi andaa mashimo 100, lakini pia kama una miche ambayo pengine ni 5 basi andaa mashimo 5, na hii itakuwa imekaa vizuri. Lakini pia unaambiwa nafasi ya aina ya nyanya basi inategemea na jinsi ambavyo utakavyokuwa umeweza kuandaa, lakini pia wastani unakadiriwa kuweza kuwa ni sentimita 50 kwa 60 au 50 kwa 75, na hii ni kutegemea na aina ama zao ambalo utakuwa ukichanganya pamoja na nyanya zaidi. Hii tunasema ni ule urefu wa kutoka shimo moja kwenda kwa shimo lingine, basi inatakiwa uweze kuachia urefu huo, na hii itakuwa imependeza zaidi. Yaani kutoka sehemu ambayo utaweka mche mmoja basi na sehemu nyingine mche wa pili, basi inatakiwa uweze kuachia urefu wa sentimita 50 mpaka 60. Sasa arikibishi maridadi. Lakini pia jinsi ya kuweza kupanda nyanya basi, hatua ya kwanza kabisa inatakiwa uanze kuweza kuweka samadi kwenye viganja viwili, ama tunasema samadi ambayo utachukua basi iweze kuwa ni viganja viwili ama gramu 5 za mbolea ya kuweza kupandia basi katika shimo kabla hujaweza kuweka mche. Kwa hiyo inatakiwa uweze kufanya hivyo kwenye yale mashimo, tanguliza kwanza samadi, itakuwa imependeza zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuhamisha mche kutoka kitaluni pamoja na udongo wake, yani usibongonyoe ama tunasema usibombulue kale ka udongo kake ambako kanakuwa kameshikizana kwa mizizi. Sasa arikibishi maridadi. Na baada ya hapo basi inatakiwa ile mizizi baada ya kuhamisha na udongo wake isambaze vizuri kwenye shimo bila kuweza kuikunja ama kujikunja. Yani zingatia hili kwa sababu ikijikunja inakosa nguvu ya kuweza kusambaa na kwenda kutafuta chakula cha mmea. Sasa arikibishi maridadi. Lakini pia inatakiwa basi uhakikishe ya kwamba unafukia vizuri miche katika kile kina ambacho shina linakuwa basi limeweza kufunikwa kitaluni vizuri ama limefunikiwa kitaluni vizuri. Yani usiache ule mche kiasi cha kwamba unakuwa pengine unaelea juu zaidi, ama tunasema unakaa kama vile unataka kuweza kung'oka. Inatakiwa uweze kufukia vizuri, uhakikishe ya kwamba basi uko imara sehemu ambayo umeweza kufukia. Lakini pia inatakiwa uweze kumwagilia maji ya kutosha, na hii itakuwa inapendeza, na hii ni kulingana basi na unyevunyevu ambao upo kwenye udongo. Kama ni mwingi basi arikibishi maridadi, basi maji ambayo utaweza kumwagia yanaweza yakawa ni kidogo zaidi. Lakini pia kuachana na hayo, namna gani ya kuweza kutunza basi zao hili la nyanya likiwa shambani. Kuna umwagiliaji wa nyanya ambao unaweza kufanyika. Nyanya basi inaweza ikafanywa umwagiliaji, na hii ni kwa sababu inahitaji maji mengi ili kuweza kuzaa matunda yenye afya. Lakini pia hii inategemea na aina ya udongo. Kuna udongo ambao unakuwa ni wa kutunza maji, kuna udongo ule ambao usiotunza maji. Kwa ule ambao usiotunza maji basi maji inatakiwa iweze kumwagiliwa kwa kila mara ama baada ya muda fulani. Lakini pia kwa ule udongo ambao unatunza maji basi arikibishi maridadi, ukimwagilia maji ya kutosha basi kinachofuata ni kuweza kumwagilia maji kiasi pindi ambapo kunakuwa pengine kuna ukavu unahitaji kuweza kujitokeza. Kwa hiyo inatakiwa unahakikisha kwamba ratiba yako imekaa vizuri ya kumwagilia ili mambo yaweze kukaa vizuri, ili miche yetu isiweze kuathirika ama afya yake isiweze kudhorota zaidi. Kwa hiyo ni kitu na ambacho kitaweza kutusaidia. Lakini pia kwa upande ule wa palizi, inatakiwa kuweza kufanya palizi ambayo ni ya mara kwa mara kuweza kudhibiti magugu, na hii ni muda wote ama wakati wote ikiwezekana, hii itakusaidia zaidi. Yaani hakikisha kwamba kama kuna asili ya majani yanahitaji kuanza kujitokeza, basi fanya palizi mapema, kwa sababu magugu ni sumu kubwa ama tunasema huwa yanaharibu zaidi zao ama yanadororesha zaidi zao. Kwa hiyo unaweza ukafanya kupulizia dawa ambayo itaua magugu ama kuweza kuondoa magugu zaidi. Kwa hiyo ni kitu na ambacho kitakuwa ni kizuri. Lakini pia hatua ya kwanza kabisa, kwa hiyo inatakiwa uweze kupambana na hayo magugu. Lakini pia hatua ya pili basi uweze kufahamu magugu mara nyingi huwa yanakuwa ni shida zaidi, hasa kuweza kuzuia mwanga kwa upande ule wa zao hili la nyanya. Lakini pia na tatu ni kwamba huwa yanashindana katika hali ya kuweza kufyonza virutubisho kwenye udongo. Kwa hiyo ni kitu na ambacho kinakuwa ni hatari zaidi. Kuachana na hayo basi, mahitaji ya mbolea kwenye nyanya, basi mbolea ya kupandia basi ya nyanya inayoitwa DAP inatakiwa, na hii ni nzuri ama minjingu, na hii ni wakati wa kupandikiza miche shambani. Sasa na kiwango basi ni gramu 5 ambayo unaweza ukaweka kwa upande ule wa shimo pindi ambapo unakwenda kupanda.
Na hii utapima sawasawa na kipimo ambacho kinastahili ama ambacho kipo kulingana na ukubwa ama wingi wa mbolea husika. Sasa arikibishi maridadi kwa samadi basi ni kwamba unapima kile kiganja kimoja ambacho kimeweza kujaa vizuri zaidi. Lakini basi kuachana na hayo, mbolea basi ya kukuzia nyanya zinafahamika zaidi kama vile CNA au KN, unaweza ukaita hivyo. Kuna NPK, lakini pia kuna SA. Mara nyingi hizi zinatumika kuweza kukuzia nyanya, lakini pia hichi ni kwa kipindi kile cha wiki 2 au 3 zaidi, wakati ambapo nyanya imetoka kuweza kupandikizwa shambani. Sasa arikibishi maridadi basi ni kitu na ambacho kimeweza kukaa vizuri, ni kitu na ambacho ukiweza kufanyia kazi basi kinaweza kikaleta matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo kuweka mtandazo shambani, basi kuweka mtandazo inatakiwa uweze kutumia mtandazo wa nylon au majani au mtandazo ambao unakuwa ni wa takataka za mimea, ambapo unaweza ukatumia kuweza kusambaza sehemu ambazo zitakuwa na uwazi wa udongo, ama tunasema karibu na ule mmea kwa upande wa pembeni, huku kunapokuwa na uwazi, basi unaweza ukatandaza baadhi ya majani ama baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni vikavu, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuzuia kwanza uotaji wa magugu, lakini pia kutunza majimaji, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba pia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni shida kwa upande ule wa udongo basi vinazuiliwa zaidi. Mara nyingi wengi wamekuwa wakitumia nylon kama jinsi ambavyo unaona kwenye baadhi ya picha hapo ya kwamba kuna nyanya ambazo zinakuwa zimeweza kuzungushiwa nylon ama kuna karatasi maalum ambazo huwa zinatumika kupandia hasa zaidi zao hili linapokuwa katika hali ile ya miche. Sasa arikibishi maridadi. Lakini pia kuna swala zima la kuweza kung'olea matawi ama tunasema kuhakikisha unapunguza matawi na vikonyo ili kuweza kutengeneza mwanga wa kutosha kwenye nyanya, lakini pia kuweza kuruhusu mzunguko wa kutosha wa upepo na kusababisha basi mazingira ya nyanya yaweze kuwa ni mepesi, lakini pia kuweza kutengeneza mazingira magumu ya wadudu ama adui wa nyanya kuweza kujificha huko ama kuweza kutengeneza mazingira ya magonjwa. Sasa kwa hiyo kuna kung'olea matawi ni kitu na ambacho unakifanya ndani ya muda fulani ama ndani ya kipindi fulani, na hii itakusaidia zaidi, hasa zaidi pale ambapo tayari nyanya hii inakuwa imerefuka na kutengeneza matawi mengi ama matawi ya kutosha. Kwa hiyo unaambiwa vile vichipukizi ambavyo vinakuwa ni vya pembeni zaidi, basi inatakiwa uweze kuviacha viweze kurefuka ama vikue vizuri, alafu baada ya hapo ndipo utakapoona kwamba sasa matawi yamekuwa mengi, ni kama vile nyanya imeanza kufyum, ndipo unaanza kupunguza baadhi ya matawi sasa. Kwa hiyo hichi ni kitu na ambacho inatakiwa uweze kukifanya kwa umakini. Kama hujui, basi ni vyema kuweza kumtafuta mtaalamu akusaidie zaidi, na usifanye wewe mwenyewe, kwa sababu muda mwingine ukifanya vibaya unaweza ukaathiri zao hili la nyanya. Lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha unasimika miti kwa pembeni ama tunasema stacking, na hii inakusaidia zaidi kuweza kuzuia zao hili la nyanya pengine kulala chini ama tunasema pindi ambapo linakuwa limebeba matunda basi lisiweze kujiegemaza chini, na kwa sababu likilala chini ni rahisi sana kwa wadudu kuweza kushambulia nyanya ama matunda haya, lakini pia ni rahisi kuweza kuharibu zao letu. Kwa hiyo hakikisha unaweka miti ambayo itasapoti nyanya hiyo kuweza kusimama. Hichi ni kitu na ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika mazingira hayo. Lakini pia tuhamie kwa upande ule basi wa mavuno ama tunasema uvunaji. Ni kwamba mara nyingi nyanya inavunwa kulingana pia na aina ya mbegu ambayo imeweza kutumika. Sio kila nyanya inavunwa kwa upande ule mmoja. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo aina ya nyanya unakuwa umeitumia. Mfano kama vile nyanya aina ya Asila F1, mara nyingi hii inatoa tani mpaka 25 kwa ekari moja, lakini pia kuna Eden F1, hii mara nyingi inatoa hadi tani 45 kwa ekari moja, lakini pia kuna Ana hii F1, lakini hii inatoa mavuno ya takribani wastani wa tani 74. Kwa hiyo hii inategemea na aina pia ya nyanya. Namna ya uvunaji basi wa nyanya, nyanya mara nyingi zinachukua siku 70 mpaka 90 kuweza kuwa tayari kuvuna tangu kuweza kupandikizwa shambani. Sasa arikibishi maridadi, basi nyanya mara nyingi zinaweza zikavunwa isipokuwa zimeweza kuwa zimekomaa vizuri, na zikikomaa zinakuwa zinaonekana ni kama vile zinabadilika rangi zaidi, na kuweza kuwa na rangi ambayo ni nyekundu, yani zinatoka kwenye ukijani zinakwenda mpaka kwenye wekundu wekundu, ama zinakaribia kwenda kwenye wekundu. Kwa hiyo utakuwa unaangalia na rangi ya nyanya ambayo itakuwa ipo kwa wakati huo, Ni kama jinsi tu ambavyo iko kwa nyanya za hapo nyumbani ambazo unatumia kuweza kupikia mososi ama kuweza kukulia chakula hapo nyumbani. Sasa Arkibish Maridadi basi ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo muda wa kuvuna ama tunasema wakati mzuri wa kuvuna ni asubuhi pamoja na jioni, yani asubuhi sana ama jioni ndio mida mizuri ambayo unaweza ukavuna zao hili la nyanya. Lakini pia inatakiwa uweze kuweka kwenye kifaa ambacho basi kinapitisha hewa ya kutosha, ama chombo ambacho kinaweza kikawa pengine ni maarufu kama vile matenga, unaweza ukatumia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba unavunia zao hili ndani yake, ama kwa ambao wameweza kutengeneza yale matenga maalum ya mianzi, basi unaweza ukatumia kuvunia nyanya. Lakini pia hakikisha basi zao hili haligusi ama halikusanyiwi chini, ama tunasema huweki chini moja kwa moja, bali inatakiwa hata kama ni kuweza kuweka tenga lako, weka sehemu ambayo kunakuwa na kivuli ambacho ni cha muda mrefu, ili kuweza kuzuia joto ambalo pengine linaweza likawa linatokana na jua ama joto ambalo linaweza likaathiri zao hili la nyanya pindi ambapo unakuwa tayari umevuna. Kwa hiyo ukiweza kuzingatia haya, basi zao lako utakuwa umeweza kulitunza. Na kwa upande wa faida, basi zao hili lina faida kubwa kwa sababu ni zao ambalo soko lake lipo kila siku, na pindi ambapo utafaidika kuweza kuvuna, basi unaweza ukapata faida kubwa na faida lukuki ambazo zinaweza zikakusaidia zaidi. Na hii ni kimapato, unaweza ukavuna mamilioni ya pesa. Lakini pia licha ya hivyo, ukiwa na soko zuri zaidi la nyanya, basi unaweza ukafaidika. Na hata wakati mwingine kama ukiwa mkulima ambaye ni endelevu mzuri zaidi, unaweza ukapata sapoti kutoka kwa kampuni mbalimbali ambazo basi zikaingia ubia na wewe, na hii ni kwa kuhitaji zao hili kwa wingi zaidi. Zinaweza zikawa ni kampuni zile za tomato, kampuni zile ambazo zinahusika na ufanyaji wa shughuli za maakuli hasa zaidi mahoteli na maeneo mengine, basi wanaweza wakashirikiana vyema na wewe, lakini inatakiwa uweze kuwa mjanja katika hali ya kuweza kutafuta soko, lakini pia katika hali ya kuweza kutangaza biashara yako. Sasa nikwambie kitu kimoja ni kwamba ukihitaji kuweza kutangaza biashara yako, hasa kwa wewe ambaye ni mkulima wa nyanya kwenye makala hii, basi unaweza ukatucheki kwa nambari ambazo zipo chini ya description hapo. Unaweza ukatutafuta kwa njia ile ya WhatsApp, basi moja kwa moja unaweza ukapewa huduma ya matangazo kwa gharama nafuu kabisa, na ukatangaza zao lako likapata wateja duniani. Lakini kuachana na hiyo, pia hata hapa nchini unaweza ukapata wateja ambao wataweza kuwasiliana na wewe kwa ajili ya kuweza kupata pengine ni mbegu, ama wakati mwingine kuweza kuvuna pamoja na wewe kuhakikisha kwamba mnafanya biashara ambayo inakuwa ni ya zao hili. Kwa hiyo usihofie kuweza kutangaza nasi, na sisi tuko pamoja nanyi kuhakikisha kwamba pia kilimo kinazidi kupamba moto ama kinazidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni chaneli ambayo pia inasapoti masuala mazima ya wakulima kiujumla, yani hatujawaacha nyuma watu ambao wanapenda shughuli zile nzuri kabisa za kilimo. Kwa hiyo karibu sana kwa wewe ambaye unahitaji kuweza kutangaza na sisi, unaweza ukachukua namba hapo. Kama hujaziona namba, basi sehemu ya comment pale unaweza ukaomba namba, ukapatiwa namba kwa ajili ya kuweza basi kujiunga na wadau wetu ambao moja kwa moja wataweza kukutengenezea tangazo zuri kabisa ambalo linatangaza biashara yako ya soko lile la nyanya, basi ukaweza kuwasiliana na wateja wako moja kwa moja. Niseme asante sana Arkibish Mardani, mimi sina la ziada, nikutakie kila la heri. Basi katika swala zima la kilimo, nenda kafanye kilimo kwa manufaa basi ya taifa, lakini pia kwa uchumi wa nchi, lakini pia na kwa uchumi wako binafsi, ili mambo yaweze kukaa vizuri katika hali ambayo inakuwa ni nyoofu zaidi. Asante na bye bye.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.